Service, meaning Jumanne. Leo tutaendelea tena kujifunza kipengele hicho hicho cha usikivu. Kwa hiyo tunajifunza wakati huu, we are about to go out. Wakati huu we are about to go out. Tunakaribia kwenda kutoka nje. Kama nilivyokuambia, kanuni ya vile maisha ya Yesu na wanafunzi ilikuwa ni kufunzwa darasani kama hivi, baada ya hapo ni kutoka nje. So ili kutoka nje tunahitaji kuwa sikivu. Tujifunza nini? Sasa uwe msikivu, ili usikivu wetu tuwezeshe kufanya vizuri kule nje. Na tunaaswa kuwa takatifu, kuwa kielelezo na kuwa mfano bora kwa dunia. Yote ambaye atatumwa kuendea ulimwengu, kuwahubiri wengine, kuwafundisha wengine kuja kwake Yesu Kristo, wao wanapaswa kuwa kielelezo, kuwa mfano ulio bora. Watu hawatoki na kushuhudia na kuambia wengine, hawana ujasiri huo kwa sababu wao sio kielelezo kizuri. Watu wangeona matendo na mwenendo, tabia na namna tulivyo. Waonapo tu mwenendo wenu wamtukuze Mungu. Waonapo vile maisha yako wamtukuze Mungu. Waonapo ile nidhamu mlio nayo waokolewe, wavutwe kwake Yesu Kristo kwa namna tulivyo. Sasa tunakosa ushuhuda mzuri kanisa, na ndio maana natuia vigumu. Sasa kanuni ya kutoka nje, haturuhusiwi kutoka nje kabisa kama hatuko vizuri, yani kama uko vizuri huruhusiwi. Na ukibaki bila kutoka ni hatari nyingine. Kwa hiyo inakulazimu tu uwe vizuri ili uende. Unanisikia vizuri? Na tuna sentence vizuri. Hairuhusiwi kutoka nje kwenda kuhubiri au kushuhudia kama hatuko vizuri. Yani our spirituality, maisha yetu ya utakatifu, haturuhusiwi kutoka nje. Haturuhusiwi kusema. Mahali fulani Mungu anauliza, kwa nini kuweka neno langu kinywani mwako ikiwa hautendi, ikiwa hatuko perfect? Kwa nini kuweka neno lake kinywani? Ni swali lingeulizwa, kwa nini? Labda tuangalie kidogo Zaburi 50:16. Angalia pale. Hatuwezi, haturuhusiwi. Kila mmoja akae vizuri. Haturuhusiwi, huruhusiwi. Leo tunakurupuka tu. Nani amekutuma? Mahali fulani Mungu anauliza, nani amekutuma? Sio? Kaa kimya. Sikuwatuma mimi hao. Nani amekutuma kwenda? Na Zaburi, angalia pale. Bali mtu asiye haki inakuwaje? Kama hatupo bado hivi. Mtu asiye haki Mungu anamwambia mtu asiye haki ni mtu gani? Tulikuwa hatuna haki kwa sababu ya dhambi na maovu yetu, wote wameoza na kupungua na utukufu wa Mungu. Haki inapatikana bure kwa neema ya Kristo tulio nayo sasa hivi. Maandiko yanasema tunapata haki, tunahesabiwa haki. Mtu huamini akahesabiwa haki, anakiri akapata wokovu. Sasa mtu asiye haki bado yuaishi katika dhambi, yuaishi katika maovu, bado anatenda mabaya, bado anatenda dhambi. Na kuna kundi kubwa leo la watu wasemao nami nimeokoka, nami ni miongoni mwa watakatifu wa Mungu. Ndio wataonekana wakifanya hiki na kile huko kwenye mchepuo wa watakatifu, wakiwa wanakaza hivyo hivyo, huku wanafanya maovu yao, lakini bado wanakaza kubakia kule, wakionekana kama wamo wenyewe, kama wako vizuri, lakini maisha yao si maisha ya wenye haki. Sasa asiye haki, huyu ni mtu mwenye dhambi, aliyezoelea dhambi, anayedumu katika dhambi, na ni hatari, kwa sababu usitende dhambi tena baada ya kukombolewa, baada ya kuokolewa, baada ya kusamehewa, baada ya kufunguliwa. Usitende dhambi tena. Maandiko yanasema kwamba yeye anayetenda dhambi ni kama mbwa aliyetapika, alafu anarudia matapiko tena, yale aliyotapika anakula tena. Hii ni mbaya. Hata kichaa wa kawaida wa upungufu wa akili hajawahi kuonekana kila matapisho aliyotapika. Inakuwaje mtu kama yule pale? So Mungu anamwambia huyo si haki. Una nini wewe kutangaza sheria yangu? Naona tuko wote? Eh? Una nini wewe kutangaza sheria yangu? Maana hairuhusiwi. Nisema hairuhusiwi. Watu wakasema, "Hey, pastor unaongea, are you sure of that?" Nafikiri tu ningehubiri tu. Ni dhambi anahubiri. Natangaza sheria ya Bwana, nahubiri na mwenye dhambi. Kama mtu anakomaa kifupi kisheria hajaruhusiwa. Sawa? Wako wenye uovu mwingi leo, wengi wanavaa ngozi ya kondoo, si ndio? Tena wanaonekana nao wahubiri, nao wahudumu, nao wa Pentecost, nao wamezaliwa mara ya pili, nao wakafanya hiki ama kile. Is okay. Kimsingi na kisheria, kwa sheria za rohoni haruhusiwi. Unaona ama huoni? Unaona ama huoni? Somo letu leo ni usikivu. Attentiveness. Attentive. Msikivu yote ni mtu makini. Attentive, umakini, ni mtu makini. Msikivu, ametega sikio lake kwa umakini kuelewa maelekezo ni gani kuhusu mimi kwa mambo gani. So kimsingi haruhusiwi mtu asiye haki. Mungu Mwenyezi, Mungu anamwambia hivi. Sasa huyu ameng'ang'ana kuhubiri, ameng'ang'ana kutangaza. Sasa anaambia huyu vipi huyu? Sasa haelewi huyu. Sasa mimi namwambia, wewe una nini wewe? Naona? Hello? Una nini wewe kiherehere? Haruhusiwi kutangaza sheria yangu. Na Kuliweka agano langu kinywani mwako. Agano langu kinywani? Kuliweka agano langu kinywani mwako. Listen. Damu ya Yesu Kristo ni damu ya agano jipya. Sawa? Sawa tenda kazi? Ni agano, ni damu ya agano. Kwa hiyo ni agano jipya. Tunapohubiri Injili hii ni agano, sababu inatokana na agano jipya. Injili ni kitu cha kiagano jipya. Sio vizuri? Kwa tuko ndani ya agano. Kwanza kuhubiri wokovu, vitu vya agano. Mweka kinywani mwako. Kuhubiri Yesu ni Mwokozi, si namna gani? Hata shetani hakuruhusiwa na kinapoambia, hawa ni watumishi wa Mungu, ambia si unajua? Au hamjajua bado? Wote tunakujua wewe ni Yesu, mwana wa Mungu aliye kimya, kimya. Walizuiliwa ati kimya. Chomokeni. Sijaruhusu kwanza kueleza habari hizi. Hawa nao jamani, wasiteni sana, hawa ni watumishi wa Mungu, wa Mungu aliye hai. Wanaowahubiri ambia kibwengo hiki. Kimya. Huna ruksa shetani, huna ruksa ya kueleza hizi habari. Hata kama unajua, keep quiet. Kwa sababu we are not good enough to do. Sasa kwa nini kuliweka agano langu kinywani mwako? Huu si haki. Kimsingi kama hatuko sawa haturuhusiwi. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo sitakuwa poa sana. Itakuwa nzuri basi, itabidi tukae tu, ndio maana yake. Kwani si haki mwisho wake ni upi? Ana usalama. Anatakiwa kutubu haraka, maana atakufa vibaya katika uovu wake. Yeah. Na aliye katika mzabibu akiwa kama tawi, nao haruhusiwi kabisa kutokuzaa. Na tawi lisilozaa lina usalama ukaa hapo juu, linaondolewa. Kwa haturuhusiwi kabisa kukaa kama ni watakatifu, tuko good kama matawi. Haturuhusiwi bila kufanya kazi. Tunatakiwa tufanye kazi, tuzae, tuhubiri. Kukaa bila kufanya kazi ni salama eti? Sio salama. Kuna kukatwa. Ni hivi, yani hebu jua namna ya kukaa huku kwa Mungu, sawa eh? Huku kuna style ya kukaa. The way tunakaa huku kuna style ya kukaa. Kwa Mungu kuna namna ya kukaa, usikae kipumbavu. Kuna namna ya kukaa, kuna mkao wake. Kuna mkao wake. So lazima kuwa msikivu sana ili tuweze kufanya vizuri, kwa sababu hatutafanya chochote ambacho hatujaagizwa. So wakati unaagizwa kuwa msikivu, sio ukatoka hapo na pale nimesahau, na ulikuwa umesema ni kidogo na ulikuwa unasema, ni ujinga ule pale. Uwe msikivu. Naongea mara moja tu, uwe msikivu. Uwe na akili shapu kukamata na usisahau maisha yako. Na watu ambao wana luziluzi tu, mbia Mungu mwema Bwana, kichwa changu hiki Mungu mwenyewe anakijua. Babu sana kichwa kama hicho hapo unasemaje wewe? Mungu mwenyewe anajua, anajua nini kichwa kama hicho? Lazima kiwe shapu, hakuna namna ya kujihurumisha wakati huo, saa kama hii. Ni wewe kuzingatia. Usipozingatia yuko rambaramba anapita. Yuko kusanya kusanya anapita. Atapita faster. Anisikia vizuri? Paulo wakati anahubiri Injili akamwambia, jamani, nahubiri lakini ninajua wako mbwa wanakuja nyuma yangu. Kuna madogi. Nahubiri Injili ya kweli, Simameni imara, msikilize. Najua nikitoka mimi tu yataingia madubwana mengine hapo, yatageuzia injili. Kwa hiyo sio kwamba vipi, yani usipokuwa makini wako somba somba wanapita wanakuja nyuma. So uwe makini, uwe mwelewa, uwe msikivu once, mara tu unaposikia. Nimeeleweka vizuri? Kwa hiyo huyu amezuia, kwa nini kuweka neno langu kinywani, agano langu kinywani mwako? Kwa nini kuitangaza sheria yangu na agano langu ili takatifu ili kuliweka mdomoni mwako, kulizungumza yani, kuliongea yani. Unajua iko hivi, alitaja jina la Bwana ha? Usitaje jina la Bwana Mungu hovyo hovyo. Ni moja kati ya sheria, ni jina takatifu kweli kweli. Sasa atajae jina la Bwana na aache nini? Kutaja na uovu ni kutaja hovyo hovyo jina la Bwana, makosa makubwa sana. Na aache uovu. Kwa hiyo huwezi kwenda kuhubiri injili, lazima umetaja jina la Bwana Mungu wetu. Umhubiri Mungu ni nani? Jina lake nani? Yaani utamtaja Mungu wetu. Sasa watajaje jina la Bwana katika hali yako ya uovu? Waimbaje wimbo wa Bwana katika hali ya uovu? Unasemaje? Unafanyeje wewe? Tumevunja nidhamu na utaratibu wa Mungu, tumemkosea Mungu adabu. Lazima tutubu haraka, tukae kwenye mkao wa sawa. Unafanyaje mambo kama hayo sasa? Nani amekuruhusu? Askofu wako amekuruhusu? Mchungaji wako amekuruhusu kufanya mambo kama hayo? Nani amekuruhusu? Huruhusiwi. Unanisikia vizuri? Nimesemaje? Usije ukafikiri mbingu zimekuruhusu. Mbingu haziridhii, wala mchungaji mimi siridhii, wala sijakuruhusu. Usije ukashopa shingo yako kule ukamenyana na mambo. Haturuhusiwi. Unaelewa vizuri? Kwa tujitunze vizuri ili tuwe na kibali cha kuweza kuhubiri na kutangaza habari njema. Haleluya. Haleluya. Habari njema hazibebwi na yoyote yule anayekurupukia huko. Hazibebwi na yoyote. Sikilizeni, habari njema haibebwi na yoyote yule. Usifikiri, oh, nimeokoka, nampenda Yesu, namjua Mungu, haleluya, niko hapa. Haibebwi na mpuuzi yoyote tu. Habari njema ni kitu nyeti sana. Eleweka vizuri. Sikilizeni vizuri kwa makini nyinyi leo hapa. Sometimes tunaona Yesu anawaambia wanafunzi watendakazi ni wengi sana. Sasa ha? Watendakazi ni wengi, sio? Ha?
Wachache.
Ni wachache. Mavuno sasa nakuwaje? Kimbieni tu. Changamkeni, anzeni kuchanja mbuga, mwendo mkubwa. Mkishajua watendakazi ni wachache, mavuno ni mengi, chapa mwendo, kila mmoja akimbie hapa. Yesu anatoa maelekezo gani? Ha? Ha? Yesu anatoa maelekezo gani? Mumuombe nani? Afanye nini? Yeye mwenyewe. Sio wapumbavu tunatokea huku kuna kule tu. Haruhusiwi mtu mpaka kwa kibali chake mwenyewe. Unaona? Neno awapeleke watendakazi make, muombeni Mungu awapeleke yeye mwenyewe, awathibitishe wanafaa ndio waende. Kwa sababu sio kila mtu anakwenda. Kwa sababu tu mavuno ni mengi. No, ombeni Bwana. Nafikiri tumejifunza hii. Apeleke yeye mwenyewe, apeleke yeye mwenyewe, apeleke. Yeye ndio mwenye kuwapeleka tena katika mavuno yake, katika shamba lake yeye mwenyewe. Kwa jinsi kama ni yeye mwenyewe hapeleki tu. Mmemtoa huko chochoroni huko kwa sababu anajua kusema haleluya. Janja tunaongea tu peleka, nenda nenda. No, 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 no. Hii ni kazi yangu ya umakini sana, msinitumie watu wapumbavu huko.
Leo wamejaa wapumbavu mashambani kule. Ha? Saa hizi wamejaa wajinga mashambani. Mimi nakwambia tu jumla. Wamejaa wapumbavu. Simuona matukio yao. Ha? Wamejaa wajinga. Nani amewapeleka? Wamejaa wezi. Wamejaa waharibifu, si wavunaji tena. Hawa ni waharibifu wa mazao kabisa. Mpaka wanashindwa kuelewa uende upande gani sasa. Haya mazao yanashindwa kuelewa nani nani, kipi ni kipi. Mazao yamechanganyikiwa kwa sababu kuna wezi wamejipeleka kule. Wewe nawe unataka kuwa vipi? Unataka kujipeleka mwenyewe? Kaa kwa Mungu vizuri. Anayepelekwa naye muhimu yake ni yule ambaye yuko machoni pake Mungu. Si ndio? Muombe yeye awapeleke. Anawatoa wapi? Anawatoa mbele zake. Wapo hapa na huyu anafaa sasa hivi, nenda. Na huyu anafaa huko wanaomba sawa. Napeleka wao wanaomba. Mungu anawatengeneza, anawapeleka. Anawatengeneza, nyinyi huku mnaomba, yeye anawatengeneza, anawapeleka. Ni yeye anawapeleka. Kama anawapeleka wako, huwezi kupeleka chochote usichokuwa nacho. Huwezi kutoa chochote usichokuwa nacho. Kwa hiyo anao wako kwake, na ulicho nacho ni cha kwako. Kwa hiyo nilio nao ni wa kwangu. Kwa hiyo ninao, ninawatuma, nawapeleka mimi. Huwezi kuwapeleka usiokuwa nao. Na kama nao manake wako na mimi, wako pamoja na mimi, niko nao hapa, ninawajua vizuri, si ndio? Ha? Nawajua vizuri, nawatambua vizuri, nawaelewa vizuri, ninao hapa. Apeleke. Kwa hiyo kazi ya injili haibebwi bebwi tu, haipelekwi pelekwi tu. Ni nani amekupeleka? Tuna vibaka sasa hivi, mambo ya ajabu. Lazima ukae miguuni pake, lazima uwe mtoto nyumbani mwake, then uweze kuonekana unafaa kutumwa. Na anayekupeleka ni Bwana mwenyewe. Haupelekwi na dini yoyote, hupelekwi na askofu yote, hupelekwi na nani yote tunafikiria na hii. Nataka tuwe makini zaidi, na muwe makini, na muwe makini, na muwe makini, kwa sababu na muwe waangalifu, kwa sababu unaweza kupelekwa na dini, ni sawa. Inaweza kuwa ni mkono fulani wa Mungu kupeleka mahali fulani. It's okay. Ni mkono juu. Ninyi mnaompeleka na wewe unayepelekwa, kweli tu umejiridhisha? Sababu kwenda tu sio kwenda tu. Kumbukeni anasema na watuma kama kondoo kati ya sungura, eh? Ha? Kama kondoo kati ya mbuzi, kama kondoo kati ya nini? Umbwa mwitu, unakwenda kuliwa. Tunaona jamaa fulani walikimbia mbio kwenda kushughulikia, akaambia Yesu tunamjua, eh? Na wao tunamjua. Ninyi ni digidigi wetu. Mbwa mwitu. Kararua. Kwa sio tu kwamba anakimbilia tu kwa sababu kuna upako. Wachaga wenye upako wawe na upako. Walikaa na Mungu akawa na upako wa Mungu. Unakimbia mbio mbio, una upako gani? Una nguvu gani? Una neema ipi usioipata mahali fulani mikono mwa Mungu, mahali kama hapa hivi? Si tuko pamoja lakini. Unaelewa vizuri? Now una nini? Kwa hawaendi tu. Kwa kuwa tumekatazwa hapo, basi tukae sasa, tukae tu. No. Asiye haki atubu haraka. Atubu kwa sababu mauti ya milele iko mlangoni pake hivi. Lakini tulio nyumbani mwa Mungu ambao oh, mimi ni mwenye haki, niko hivi. Je, usifanye kazi? Ungoje kwenda mbinguni tu? No. Kuna kukatwa. Siku moja nikaambia watu, unajua jehanamu itameza watu makundi haya. Itameza wale watakatifu, watamezwa kabisa. Ni watakatifu.
Wana dhambi isiyotajika sana kwenye hii dunia, wataenda jehanamu itawameza. Lakini kuna wenye dhambi kama wenye dhambi, dhambi jehanamu itawameza. Kwa hiyo kuna makundi mawili, kundi la kati ya watakatifu wasio na dhambi inayosemeka, inayozungumzwa hivi kama vile huyu huyu, wana aina fulani ya dhambi yao. Ukiwa tawi halizai ndani ya mzabibu, ndani ya Kristo. Baba yangu ni mkulima, mimi ni mzabibu, Yesu, ninyi ni matawi, mko ndani ya Kristo. Halafu hakuna kuzaa pale, tawi linakatwa, sawa, halafu linanyauka na kufa, halafu natupwa karibuni, karibuni, sio karibuni nyumbani, karibuni, yani kwenye moto, kwenye shimo la taka la moto. Kutoka ndani ya mzabibu mpaka wapi? Jehanamu. Huyu sio kutoka kule kwenye ngonjera nyingi kule kwenye changanyikeni. Huyu anatoka kwenye mzabibu. Pya. Pu. Nyauka rti. Jehanamu. Dhambi yao nini? Hakuna kuzaa. Hawazai. Hawafanyi kazi. Katika kitabu cha Yohana 15 anasema, si ninyi mlionichagua mimi, mimi ndio nimewachagua ninyi, nikaweka mwende mkazae. Msipozaa maana yake mmefanya dhambi kubwa sana. Sasa dhambi hii haisemwi, haihubiriwi. Hii ni dhambi ya watu wa ndani, hii ni dhambi ya ndani, dhambi ya huku ndani, dhambi ya kwenye familia. Hii ni dhambi ya wanafamilia. Kwa hiyo jihadhari na dhambi ya wanafamilia. Nanisikia vizuri? Hii ni dhambi ya kutokuzaa matunda. Watu wahubiri wakataka tu kuishi salama wao, ulinzi wa Mungu wao, watunzwe wao, waangaliwe wao. Yesu akasema mwenye shamba akapita akaangalia shamba, kuta mingine imezaa mingine haizai, kaambia huu mti kata huu. Ati eh? Umestawi, umekunywa mbolea, umekunywa dawa, ndio sisi tunapenda ile. Mungu nibariki, haya. Nipe mvua Mungu, haya. Nipe maji Mungu, haya. Nipe afya Mungu, haya. Nipe hiki, haya. Yaani tunapenda kubarika. Nashukuru Mungu nimebarikiwa. Sasa mshuhudie ya kwamba nashukuru Mungu nimehubiri, nimeleta watu kwa Yesu. Hii mambo ya kushuhudiana baraka hapa sasa tutasisitiza. Wamekaa kimya watu. Na ushuhuda, tolee Bwana shukurani. Ni njema sana. Nimesemaje? Lakini sasa tutasitisha. Tunataka sasa shuhuda na shukurani za mtu fulani ameokoka na anaendelea vizuri. Fulani sasa amemjua Yesu Kristo. Ninamshukuru Mungu kwa kuwa Mungu amemuokoa. Haleluya. Mungu alinipa nguvu nikahubiri, nikashuhudia, ameokoka. Tungetaka pamoja na zile za Mungu umenibariki na kushukuru, na hizo ziwemo. Amen, amen. Amen, amen. Na hizo hatutaruhusu kama hizi za watu kuokolewa. Nimehubiri, nashukuru Mungu, nilipanya mtaa fulani, nikakutana na watu fulani, nikawahubiri, wameokoka na wanampenda Yesu. Na aha, kama hizi hazimo, na ndio kipaumbele, tutakuwa na ukakasi kidogo kwenye maeneo kama hayo hapo. Tunataka kusikia pamoja na Bwana amenibariki, Bwana ameniinua, pamoja na hayo yote Bwana amenilinda, Bwana ameniponya. Si hivyo tu, nataka kuona na matunda pia. Amen, amen. Yesu akija kwetu tunaambia hata tufurahi tukaambia, oh, nashukuru Mungu jamani, ona ninavyostawi, majani mabichi kila wakati. Yesu akakasirika hapa mwenye shamba, sio? Akasema hii biashara ya kunenepa Na kustawi hapa isafu sioni ushuhuda wa matunda. Isingefaa. Hello? Napita hapa kwenye hii nchi. Mfano huu una mambo makubwa, sio kwamba tu ulikuwa umelenga tu kwamba Yesu afundishe kuhusu imani watu, no. Tunapita wanafunzi hapa, nafikiri nishafundisha hii. Tunapita hapa, mtini huu hapa, sio? Mzuri. Umependeza, umenawiri. Unaonekana uko vizuri sana, kivuli kizuri sana, umestawi. Yesu akaangalia nini? Matunda. Labda huu ungeshuhudia, nione ninavyopendeza. Yesu, ona upande huu. Hebu zunguka upande hii. Yesu anapozunguka hivi nafikiri kwamba anazunguka anaufurahia, anaangalia yeye kuna anachoangalia. Hiyo upepo, ha? Si kama tuko sawa sawa. Eti unafikiri kwamba Yesu akizunguka hivi akiangalia hivi akipekua pekua ndani humu, unafikiri anaangalia ulivyostawi? Yeye anaangalia nini? He is after fruits. Anaangalia matunda. Ni kweli umestawi? I know because ni kazi yangu. Sishangai hapa. Ila ninaangalia kazi yangu ya kukustawisha wewe imeleta matunda. Ha? Kuna matunda. Naweza kuburudika. Je, umezalia matunda? Matunda ya Bwana wewe hamna. Ni baraka tu. Ni nini? Ni baraka tu ya huyu mtu anaogelea hapo. Kwamba upendo wa Yesu umenizunguka kila upande, yani najisikia fresh. Upendo wa Yesu unajisikia raha. Pamoja na upendo wa Yesu nikija mimi naangalia matunda. Sawa eh? Hiyo ni kazi yangu ya kufanya wewe ustawi. So hiyo mi hainisumbui sana. Na nisikia vizuri. Hiyo mi kwangu isisi. Nataka kitakachotokea baada ya mimi kukufanyia hivi, wewe unafanya nini? Ndani yako kuna uzao. Ati ya? Nataka sasa kitu kutoka kwako, kuna kitu kwako, ndani yako kuna kitu cha mimi kunifurahisha. Matunda yako wapi? Where fruits? Sasa okay, sikuona kitu. Aliubariki ule mti. Manake alinyofoa baraka zake zote akazi kwa lugha nyingine au? Bwana tumekaa kimya. Eh? Alizi kuanzia leo mtu asipate tunda asile kwako, meaning buriani na kusikitikia leo naanza kukuombolezea. Ha? Kwa sababu gani? Ha? Hebu ona jinsi ambavyo hasira inavyowaka kali, sio ya kukupa maonyo. Hasira ni kali namna gani Mungu anataka kuona matunda, na asipoona matunda, yani hasira yake haigeuki nyuma. Huna maana kabisa ya kuishi, huna maana ya kuenjoy hizo baraka, huna maana ya kubarikiwa, huna maana kabisa. Wewe unatia hasara. Unaona? Ndio alivyomwambia yule mkulima kwamba huu mti mpaka leo unaharibu shamba. Si mnasoma mnakuta? Anasema huu mti ukate, hauna mazao mpaka leo, unaharibu shamba. Kukaa bila kuzaa ni kuharibu mazingira, ni kuharibu kanisa, ni kuharibu dunia, ni kuharibu ulimwengu. Lazima tuzae hapa. Wale wako kusema mimi nimekaa tu sisikie chochote, utakufa mapema kwa kifo cha ajabu. Sema pastor unaongeaje? Yesu mwenyewe amesema, asema tunakuanzia leo. Yesu anaanza kuombolezea mti. Si ukafa? Tuambiane sasa, wataka tuambiane vipi hapa? Tuambiane ukweli wa mambo. Si mwajua maandiko? Sasa Yesu si hapa amelani mti, si unakufa huu. Sasa wewe tukwambieje? Uishi milele, uishi milele. Uishije milele? Nampita Yesu hapo? Uishi milele vipi? Bwana akubariki sana. Hakuna. Kuanzia leo usimwambie mtu Bwana akubariki tena. Nakaa kimya hadi binadamu hao. Unamlaani unajua. Bwana akubariki kwa lipi? Sasa sema pastor, sasa tutasalimianaje? Kwa ndio salamia, salimiana kwa kabla lenu. Shimbonyi, shimbonyi nyangu. Haya.
Ndio kwani mlamba hiyo ndio salamu hiyo? Good morning, good morning, isheni huko huko. How are you, how are you, isheni huko huko. Shafo shafo hivyo hivyo. Wapaya na Wasambaa na Wabondei, changamkeni kwa lugha zenu hizo hizo. Mungu hajaja, yani lugha hii huku usije ukachukua ukafika kwamba hii ndio salamu ya kusalimiana kukicha kukicha asubuhi, haleluya haleluya. Hamna makabila yenu? Hamna lugha za makabila yenu? Hamna Kiswahili? Sema tu jambo jambo, isheni hapo hapo tu. Marufuku. Mnambariki vipi? Ubarikiwe na Bwana. Bwana akubariki sana, akuzidishe sana. Nyinyi mnalaaniana. Nawaambia kwa alafu unajisikia kwamba hey, amina. Amina mpendwa, amina mteule. Ah. Ubarikiwe kwa lipi? Yesu angeona hapo salamu pia hataki, amekuja ambia kuanzia leo hata salamu usisalimiwe. Unakufa bwana yake. Nani atakusalimia? Nani atafurahi kivuli chako tena leo? Unakufa. Si hamna matunda? Ah, watu wamekaa kimya. Wanapenda mafundisho mepesi hawa kumbe. Ha? Hutaki kuzaa sasa. Sasa nini maana yake? Msisalimiane kabisa. Kwa sababu anayebarikiwa ni anayezaa matunda. Anausafishia mti uzidi kuzaa sana. Anayefanya kazi huyo ndo asalimiwe, ubarikiwe na Bwana. Nasikia vizuri? Jamani, sio kama vile anayezaa matunda huyo ndio anastahili kubarikiwa.
Amen.
Unisalimie ubarikiwe mtumishi wa Bwana is okay. Kwa sababu maana yake nini? Unamsalimia nani usiyemjua? Hatusalimiani salamu hii kama hatujuani. Lazima tujuane. Jitu linatenda madhambi tunaambia ubarikiwe na Bwana. Unalijua unakotokea? Ha? Unajua unakotokea? Mwizi tu, kibaka kabisa kabisa. Ambia Bwana akubariki mpendwa. Amina. Yaani ametoka kufanya dhambi juzi. Alafu Bwana ambariki. Hivi nyinyi mna akili timamu huku duniani? Salamu gani hiyo? Bwana wipe na mbariki. Ila kwa sababu umefanya kuwa ni salamu ya kawaida. Jamani, nasema hivi, tuna salamu kwenye makabila yetu na mataifa yetu. Salimianeni kwa hizo. Msichanganye mada. Usitaje la Bwana Mungu ovyo. Sijui kama patakuwa pazuri hapa au patakuwa pabaya pabaya, lakini nafikiri umenielewa ninachomaanisha ni nini. Sawa eh? Nataka tuthaminishe, tuipe thamani hii kazi, tuyape thamani mambo ya Mungu. Yasichukuliwe simple kama vile tunafikiri kwamba kila mtu anaweza tu kubeba tu. Ngoja. Mahali fulani maandiko yanasema hata salamu msimpe mtu mwovu, sio? Salamu msema nini? Unafikiri salamu ipi? Salamu takatifu. Msifungiwe nira na wasioamini kwa jinsi hivyo sawa sawa. Kwa sawa sawa, ujambo bwana, sijambo. Salama salama. Haya, anaumwa kali ya kawaida tu. Ah, wewe vipi chakula? Hii ya kawaida kwa jinsi sawa sawa, okay. Jirani yako mpende, adui yako mpende, sio eh? Sawa sawa, sawa, ya adui yako mpende. Lakini kuna mambo tumezuiliwa kushiriki nao. Kwa jinsi isivyo, msifungiwe nira. Hii ni salamu ya watakatifu. Haleluya. Ni salamu ya walio hai. Kwa hiyo hata salamu msimpe, amenyimwa salamu kwa sababu tu haendi sawa katika mfumo unaotakiwa kuwa. Na nisikia vizuri? Usikivu uko wapi? Usikivu uko wapi? Understanding yetu iko wapi? Kwa hiyo tusipozaa hatuna usalama. Naelewa vizuri? Nimeangalia mifano mingi sana ya kutosha. Kaambia kuanzia leo matunda kwako, mtu asile tunda tena, maana yake wewe hutazaa tena kwa sababu huna tunda lote kuanzia leo. Maana yake huruhusiwi usiyezaa kuishi. Tunapita asubuhi ya siku inayofuata, wanafunzi wanashangaa, Vipi mtini umenyauka? Akaambia mkiwa na imani. Kwa hiyo funzo la pale sio tu kuwa na imani, hakuna matunda pia. Sawa? Sababu ya kunyauka ni nini? Matunda hamna. Kwa Yesu akipita pita kwetu huko akiangalia hivi, mbia Yesu karibu nyumbani kwangu. Anakuja anakuta, una baraka, umebarikiwa hapa na jiko langu nakula vizuri hapa hapa hivi, Mungu Yesu umenibariki. Yeye anakuangalia kweli kweli. Sawa? Mpitishe huku, mpitishe kule, mpitishe mtaani kwako, huu ndio mtaa wangu Yesu. Ambia, utakuja tu. Maliza yote. Baadaye mkikaa chini hivi, mbia Yesu umeona? Umeona? Atatulia kimya tu. Akifungua mdomo wake tu ana matunda. Ni kweli sikuona matunda. Nimekubariki kweli. Maana yake una fursa kubwa sana ya kuzaa matunda. Una fursa kubwa sana ya kuzaa nini? Matunda. Kwa kuwa unakiri na kubariki kwa afya, kubariki kwa uzima, na kubariki kwa chenchi mfukoni. Au kuna ambaye ana chenchi hapa mfukoni? Niulize. Kuna ambaye ana chenchi mfukoni? Mbona mnaniangalia sasa? Kila mmoja kwa kimya. Chenchi zipo mfukoni mwenu. Siku kutokea matatizo fulani yanayokuhusu ndio tutajua kwamba hela zipo. Unazo na unaweza. Hasa hivi sina, yakitokea mambo unaweza kuzipata. Ni kweli au sio kweli? Sasa hivi kwenye kazi ya Mungu, kazi ya Mungu sina. Kiukweli sina kabisa na siwezi kabisa kufanya hiki na hiki. Ukiwa una mambo yako yale ambayo unasema huwezi kufanya huku leo, utaweza kufanya siku hiyo. Ila huku sina kweli, sina kweli Mungu hata Mungu pia ni shahidi. Ni kweli shahidi huna, lakini imetokea ya kutokea sasa kwenye mambo yako itapatikana haraka sana. Hakuna tena change hapa. Hakuna. Kwa hiyo nimekubariki kwa change, kwa hiki na kile, by the way. Sasa yote hii ni fursa nzuri tu ya wewe kufanya nini? Kunionyesha matunda. Sasa unaweza ukashangaa sana na ukasema Yesu, mbona hata kidogo ungenipa basi kadakika mbili hivi. Nishakuelewa. Utashangaa kauli yake ndio kama ya ule mti. Kuanzia leo usiishi tena. Utamwangalia alafu mimi naondoka zangu hivi. Yesu jamani. Utanisikia nikiongea na wengine tena. I'm going. Mtu mmoja akataka hivyo akakimbilia nabii Yesu, nabii, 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 samani, samani, akamkamata gwanda kwa nyuma akalivuta, likaseka, likachanika, ambia basi kama unavyoona hivyo gwanda langu limechanika hivi. Wewe umechanika chanika na ufalme wako utakuwa mfalme tena. Ndio imeishia hapo, yani hakuna option. Naambia Yesu kweli. Sasa tufanye kazi. Sawa? Tufanye, fanya kazi, ila kwa asiye haki ana nini? Kwa mwenye haki piga kazi. Imeeleweka vizuri? Je, ufanye vipi kazi? Kwa ulegevu ama kwa bidii? Tumeelekezwa. Amelaaniwa afanye kazi ya Bwana kwa ulegevu. Na uweza ukawa uko mtakatifu lakini unafanya kazi ya Mungu. Kwa nini? Hiyo nayo adhabu yake ni jehanamu. Kwa ndani ya familia huku hili kundi kuna makosa mawili. La kwanza ni kutokuzaa kabisa. La pili kuzaa kwa ulegevu. Kosa la kwanza ni kutokufanya kazi kabisa. Kata huyu, tupa mbali. Namba 2 ni kosa la kufanya kazi kwa ulegevu. Ulegevu. Tulijifunza kuhusu ulegevu. Fuatilieni madaftari yenu kama msomi. Nilichambua sana kuhusu nini maana ya ulegevu kwa mapana sana. I know. Ulegevu maana yake ni hivi, maana yake ni hivi, maana yake ni hivi.
Chambua kweli kweli. Umekuwa msikivu je? Tujifunza vile vyote kwa kuepusha tusilaanike. Na aliyelaaniwa sasa, aliyelaaniwa huyu anaenda ana sehemu gani mbinguni? Jehanamu. Asiyezaa na anayefanya kwa ulegevu, jehanamu. So Mungu angepeleka watu wenye usikivu, waliosikia, wanaosikia, wanaoendelea kuwa wasikivu. Na nisikia vizuri. Now tunaendelea na hiki kipengele Isaya 66 mstari wa pili. Isaiah chapter number 66 verse number 2. Kusikia, usikivu. Muhimu sana. Isaiah chapter number 66, Isaiah verse number 2. Soma pale kwa haraka. Aha. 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 Rudia, atetemekae. Rudia tena hapo. Ongeza sauti kubwa hapo. Tena kwa mara ya mwisho kwa bidii. Atetemekae asikiapo nini? Usikivu. Huyu ndiye nitakayemwangalia, usisahau. Ndiye nitakaye. Kwa hiyo kama namwangalia, maana huyu ndiye nitakayemtuma. Sawa? Yeye huyu ndio kipaumbele. Ndio nitakayemwangalia. Kukiwa na kazi yote namwangalia. Hata mimi wakati mwingine kuna watu wago wanashangaa afu huwaga hawaelewagi. Pia mchungaji, kwa nini mimi tu? Mimi tu, kwani wengine wapo? Na ukaambia wewe ndio una akili pumbavu mwisho. Sio kama inaeleweka. Oh, nimewacha watu hapa. Nikamwambia, hey, fulani njoo, fanya hiki, fanya kile, njoo hivi. Naambia sema, na pastor, na mimi ndio mimi tu pale kanisani. Wengine wote waone. Sasa unaelewa vizuri? Au uelewi? Unaelewa ama hauelewi? Ndio atakaye mtu ambaye nikimtuma anatumika. Nenda, unaenda, fanya hiki. Sasa inafika hatua nimechoka sasa. Aha, umeshaharibu mtaratibu sasa manake. Ndio. Unapoanza tuenda, unatumwa, baadaye ambia pastor, mbona kama unanionea mimi? Mimi mbona mimi tu? Aha, sasa kumbe wewe hujajua bado, unaanza kuingia ujinga. Hujui maana yake nini? Hujui maana yake nini? Siku zote aliye karibu na mimi ananielewa atatumwa. Sawa? Usiangalie mbona fulani, hao fulani kwa nini siwaoni? Kwa nini wewe? Basi kuna neema fulani ambayo, sawa? Ndio. Kuna neema fulani ambayo sasa Mungu baada ya kwamba Mungu nakushukuru maana unani Musa mtumishi wangu amekufa. Nani anayechukua kazi? Joshua, sio? Kwa nini Joshua? Alikuwa na Musa, anamtuma nenda hiki, mbeba silaha wangu huyu, nenda hiki. Kuna so mtumishi wangu sasa mimi Mungu Joshua akampa nafasi. Kwa nini? Ulikuwa mwadilifu, mnyenyekevu, msikivu, mwelekevu mbele ya mtumishi wangu. Sawa eh? Hii. Kwa hiyo wewe kujitenga mbali na mimi ni vizuri sana. Wamekaa kimya watu. Wewe unakimbia unanikwepa, ambia pastor akiniona hapa atanituma kazi. Pastor akiniona hapa ataniambia jambo.
Simu ya pastor hii, sijui kuna nini tena, mchungaji huyu ataanza kunisumbua saa hizi. Mimi mambo haya. Wewe hapo. Hujajua bado. Hujajua? Sasa ujue. Sawa? Mtu huyu ndiye nitakaye muangalia. Nitamwangalia. Msikivu, mnyenyekevu, moyo uliokubali, anayetetemeka, yani anayekubali, anayelipokea neno langu, msikivu maana yake, anayekubali na ni msikivu, ndiye nitakayemwangalia. Sasa wakati nikimwangalia huyu, nitamwangalia asionewe na maadui. Sawa eh? Ndio huyu kwamba nitamsafishia. Jamani, mpo lakini? Ndiye nitakayemwangalia, nitamsafishia, nitamlinda, nitamtunza, si ndio namwangalia? Nitamwelekeza, nitamkingia kifua, ndiye nitakayemwangalia, lakini ndiye nitakayemtuma. Tupo hapo? Sasa wewe kaa mbali na Bwana Yesu. Lakini yote haya asikiapo neno, maana yake ni msikivu. Ana tabia ya usikivu, ni mnyonge, hana hiana, ni mwadilifu, ni mpole, ni mwelekevu, ukimwelekeza anaelekea. Sawa? Hana moyo mkorofi, moyo wake umepondeka, mnyonge. Manake yuko sio mnyonge, maana mnyonge, manake huyu ni mtu mwenye kukubali, ni moyo wa kukubali, ni moyo wa kusema sawa. Halo? Kinyume na kiburi. Sawa, mtumishi wa Mungu. Sawa, Mungu. Sawa, yani ni maagizo ya Mungu. Sawa, ni Mungu amesema ndio. Sawa, ni kazi ya Mungu. Sawa. Sifa nyingine, msikivu. Kwa kuwa nitasema neno langu. Je, unalipokeaje? Je, unalisikiaje? Je, unajisikia furaha au unajisikia tabu? Ibada zangu unazipenda? Yaani nimechoka na ibada kila siku, ibada ibada. Sasa ibada za nani? Za mchungaji? Za mchungaji? Kuna wengine wana akili mbovu, naambia leo siendi mchungaji, sijui atajisikiaje mchungaji leo nisipoenda. Mimi nitajisikia kama Mungu. Nitajisikiaje vipi? Nitajisikiaje vipi unafikiri? Nitajisikia kama Mungu. Sasa Mungu akikuuliza uko wapi? Unafikiri Mungu angejisikiaje? Vile Mungu anajisikia ndio mtu wake anajisikia. Upo? Now, usikivu. Lakini umeelewa kitu hapo? Ha? Na pointi ni kwamba Mungu atawatumaje, atawapelekaje watu? Wasipokwenda wamelaaniwa, wanakatwa. Wakifanya kazi kwa ulegevu wamelaaniwa. Lakini hawawezi kuzaa, hawawezi kuweka sheria yake kinywani mwa Mungu Mwenyezi, agano lake, kama sio watakatifu, kama sio wenye haki. Wenye haki, wasio haki anawakemea, hakuna fanya kazi. Nani amekwambia kufanya kazi hii? Unazuiliwa, huruhusiwi. Kwa hiyo ili nifanye kazi lazima nikae katika utakatifu. Sikubali kabisa kukataliwa. Nataka kuwa mwenye haki sasa. Amen. Maana bila haki hapa ni jehanamu iko mbele yangu, ni hatari, hakuna mahali pasawa, ni hatari. Kwa hiyo na lazima tu niwe mwenye haki. Nikiwa mwenye haki huku nifanye kazi kwa bidii. Usiseme kwamba Mungu unanitumikisha kama mtumwa. Hey, nimechoka Mungu, ngoja leo kidogo napunguza bidii, kidogo kidogo leo nini? Kwa bidii, mchaka mchaka. Bado sikia vizuri? Tena mchaka mchaka kweli kweli. Halo halo. Yaani kwa bidii ya kweli. Hata kama tumbo itasumbua, kwanza kazi ya Mungu nimalize. Na nisikia vizuri? Bidii kubwa. Kuna wengine hasa pastor, muda umeenda sana kwa sababu hii kazi ya Mungu kesho pia ipo. Sio kesho, leo kazi ishe. Wamekaa kimya watu hawa. Kwa nyinyi eti Huyu mtu huyu Mungu huyu, we Mungu, Mungu leo kazi wamekaa kimya hawa. Maana mchungaji huyu ndio zake huyu kabisa kabisa. Leo leo iche sasa, tujala tumbo, ambia tumbo lako liliweke kwanza pembeni, hebu kalihifadhi pale, utalirudia baadaye.
Kazi
Kazi kwanza mpaka ishe. Sasa watu hawa hapa sema za pastor hapa hamna hamna hamna. Mwambie mwenzako hamna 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 hamna. Mwambie hamna, mwambie hamna. Yaani ile biashara ya kulelea matumbo nini hamna hamna.
hamna,
Lealea njaa hapa.
hamna.
Eh? Sasa pastor wanataka wote wawe kama wewe. Exactly. Hasa pastor hawezi kuwa kama wewe. Hivi wewe kama usipokuwa kama mimi unataka kuwa kama nani? Swali nikuulize, unataka kuwa kama nani? Kwenye hii kazi unataka kuwa kama nani sasa? Niambie unataka kuwa kama nani? Unataka kuwa kama nani? Wewe hapo, hebu niambie kwanza. Mimi kupeleka mchaka mchaka, niambia pastor, wewe ndio umezoea kufunga, umeweza kufanya nini, si kuomba, kukaa si muda mrefu. Mimi sisi bwana, sisi bwana raia bwana. Okay. So unataka kuwa kama nani? Ah, pastor, bora tu muulize swali hilo. Nataka kama Yesu, nataka nifanane na wewe. Mnaimbaga wimbo gani mnasema? Mnaimbagaje sasa, mbona kama mmekaa kimya? Hutaki kufanana na mimi eh? Moyo wangu, moyo wangu nataka. Imbeni basi mjifurahishe. Moyo wangu hakika yake. Asante. Asante sana. Utaimba tena tena. Sasa Paulo akasema nifuateni mimi kama mimi ninavyofuata nani? Kristo. Wataka kama nani? Ah, nataka kufanana na Yesu. Is okay. Moyo wa Yesu. Waliomfuata akamwambia mimi sina pa kulala, sina godoro, sina kitanda, penzetu. Anambia ah, hapo naishi hapo hapo. Sasa fanana na mimi. Si ni kweli? Hutaki kufanana na mchungaji wako, is okay. Umependa kufanana na Bwana Yesu. Mimi nafurahi sana. Ndio njia ile ile ambayo mimi niko huko huko. Umegoma Sadok kufanana na yeye. It's okay. Nashukuru kwa kuwa unaimba unataka kufanana na Yesu kwa kububujika. Moyo wangu, maisha yangu, mwenendo wangu. Yesu alikuwa akitoka asubuhi, injili, jioni maombi, alfajiri, kabla ya kwenda maombi, masaa ya kutosha, ndio moyo wake, ndio nia yake, ndio mwenendo wake. Wa kwako unafanana nawe sasa? Au unajifurahisha tu? Na imba tena basi. Imbeni sasa. Moyo wa mbona mwimbi? Moyo wa mwenendo wangu mpaka unabubujika namna ile. Mwenendo wangu hey. Haya Bwana anasema samehe, wamekutandika misumari, Baba wasamehe hawa hawajui watendalo. Wewe ukigongwa kidogo tu ngumi tu, kesi mbaya kwa balozi. Usione kwa mimi ni mlokole. Huo ndio mwenendo wa Yesu. Umekataa kufanana na Sadok, japo kidogo anakasirikaga. Umetaka Yesu. Tiki. Twendeni. Sasa labda tunaimba tu hatuelewi. Hakika tunatamani.
Fanana na Yesu Kristo. Yesu alikuwa msikivu kwa baba yake, sawa, mwelekevu, alikuwa anaomba, sawa, eh? Anafunga, hakukosa ibada. Kila sabato iliyofika alihudhuria kwa sabato, alikuwa na faraga mara kwa mara, aliomba mpaka machozi ya damu kwa ajili ya wengine. Moyo wako ulikuwa unalia kwa ajili ya wengine. Ndio moyo wako ulivyo leo. Unalala mwanangu, unakula, huna habari ya kuhubiri wala kushuhudia hata kidogo, wala injili hela unaikimbiza. Ndio moyo wa Yesu alikuwa nao huo. Ila unataka kufanana na Yesu. Yesu alilia wenye dhambi. Yesu aliona miji akalia. Je, ni wewe leo? Nataka kufanana na Yesu moyo wangu. Yesu akiangalia hivi, ndio maswali kama haya anajiuliza nayo kuuliza. Are you serious of what you are talking? Wewe ni msikivu, ni mwelewa, lakini mimi nilikuwa mwelewa. Mimi ni mwelewa kwa baba yangu. Naishia kazi ya baba yangu. Na mheshimu baba yangu vizuri. Napenda watu waokolewe kwa gharama yoyote, na utoa uhai wangu kwa ajili ya wengine. Yesu alivuliwa nguo akawa uchi msalabani kubeba aibu ya wengine. Are you ready to do that? Bwana analinda heshima yako. Yesu alikuwa na wenye dhambi, akubali kutukanwa kwamba angalia huyu mlafi na nini na nini na nini, ili wapate wenye dhambi. Nia yako ni kama yake Yesu. Nia yangu, nia yangu. Ukitulia, mara nyingi tunaombaga hivyo, alafu tukitaka kupewa ile nia tunakimbia. Umeshawahi kufikiri hiyo kitu? Ukiwa nataka utabubujika, utalia na machozi. Yesu sema sawa mwanangu, nimekusikia. Let me now put all in me to you. Na kuvisha ile kile umeomba kwa machozi. Hey. Hayupo tena. Ghafla umekimbia, unabaki yule tena ambaye huna nia, lakini uliomba una nia. Uliomba nia ya Yesu, mawazo ya Yesu, fikra zake Yesu, upendo wake Yesu, neema yake Yesu. Sasa nikuvishe ili koti, unakimbia. Ndio maana umebaki vile vile, na umeomba na umeimba na umelia machozi, lakini bado uko vile vile. Nini sasa kilitokea? Je, mimi nilikuwa siwezi, mimi Yesu kwa sipendi kukupa? Hapana. Umekimbia, sikuoni tena. Niambia sawa mwanangu, nakuja, sikuoni tena. Maana ukitest hivi, nisamehe mtu mimi namna hii vipi? Mimi sasa sina muda wa kuhubiri. Na mambo mengi bwana. Ibada hamna tena. Haupo tena, lakini uliomba. Sema katika jina la Yesu, nirehemu mimi ee Bwana. Tuwe na nia iliyokuwa ndani ya Kristo kweli, hatutabaki hivi tulivyo. Tutabadilishwa na tutakuwa na spidi ya kufanya kazi ya Mungu. Shukuruni mchungaji wenu yuko hivyo, mimi hapa niko hivyo. Shukuruni ninyi hapo. Shukuruni nawaambia. Kama mnaangalia kumepeni vizuri, shukuruni na mwambie Mungu asante, tunaomba mtumishi wa Mungu huyu aendelee hivi hivi na zaidi hapo. Kama ni mkali, aendelee kuwa mkali. Kwa mambo ya kazi ya Mungu, anyoshe vizuri. You are right. I'm telling you. Kwa mambo ya Mungu hapana. Ni spidi, tukimbie mbio nyingi. Kwa sababu siwezi kubadilika katika hili, siwezi kubadilishwa. Tufanye kazi ya Bwana. Ikiwa Bwana ameweka mambo haya ndani yetu, tufanyeje? Unajua Paulo, usipone vile alipokuwa anahurumia, anambia unakwenda kufa, akaambia kwa jinsi kazi Yesu alivyonivalisha hii kazi, niko tayari hata kufa, lakini sibadilishi msimamo, naenda huko huko nikahubiri Injili. Amen, amen, amen. Kwa nini hivyo? Sio hivyo hivyo tu, alivyotengenezwa hawezi kubadilika. Aliyemtengeneza hivyo ndo kamtengeneza kwa ajili ya kazi yake. Ni chombo kimeundwa hivyo kwa ajili ya manufaa ya Kristo. Mkitaka kusqueeze mnaharibu manufaa ya Kristo. We ni chombo, si umekaa Mungu nifinyange? Eh? Na Bwana akakufinyanga akafanya unavyotaka. Leo nakwambia sasa hapa huyu amezidi.
Umkija huko watu huku jamani, kila leo kila hivi leo watu wanadharauliana, ambia huyu sura yake mbaya, simkubali. Ona mwili wake kiburushuti, yani ona anavyotembea. Hiki chombo kimeundwa sawa, yale kifinyanga amefinyanga hivyo kiwe hivyo kwa makusudi yake yeye mwenyewe, ila kikija kwenye show ya watu huku makosoa, ona huyu, ona yule alivyoumbwa, ona alivyo. Ndio Mungu ameniumba hivyo kwa utukufu wake mwenyewe, kwa kazi yake mwenyewe, na siwezi kubadilika. Kwa hiyo usitake kunibadilisha kwamba punguza kidogo. Hizi spidi nimepewa na Mungu, usinipunguzie spidi. Mungu anajua spidi hii iliyoweka hapa kwa muda fulani atakimbia mpaka mahali fulani. Kama hizo mbio huziwezi, kaa pembeni, wacha wenye mbio tukimbie. Usiweke magogo njiani, usiweke magogo, acha wanaokimbia tukimbie na hizo mbio. Na pia alijua ni nani na nani nitakao waunganisha kwenye hizi mbio. Najua wengine hawataweza, lakini wako watakaoweza. Mungu ameshawaandaa. So usizebe nafasi pale. Kama huwezi kaa pembeni, wengine waingie wakimbia. Jina Bwana libarikiwe sana. Kwa sababu hauwezi kupunguza spidi. Imeshapimwa na Mungu. Umeshapimwa wewe. Amen, amen. Unapewa kipawa kwa kipimo chako. So kimbia na ile kile kipawa ndio kitakacho kukimbiza mchaka mchaka wewe. Mimi silali, mimi sipumziki sana. Mimi hata njaa sasa hivi sielewi kwamba inakuja saa ngapi. Watu wanashangaa, mzee mama huyu hapo. Kama leo nimemuuliza hata uji hapo. Si huyu hapo. Leo bahati nzuri mnaye hapa. Automatic tu, yani sielewi inakuwaje. Lakini niko busy tangu asubuhi, niko busy kurekebisha mambo ya Mungu yakae, yani vitu vya Mungu vikani. Halo, halo. Halo, halo. Ukimbie mbio katika jina la Yesu. Sasa kama unajua Mungu amenileta hapa, kumbuka umewekwa kwenye mbio za aina fulani. Ili ukimbie mbio hizo, tumtumikie Bwana kwa bidii nyingi katika jina la Yesu. Amen, amen, amen. Na wewe na kipawa chako kimbia, mtu asikuwekee maogo njiani. Hivyo ndivyo utengenezwa. Mungu amekuumba hivyo, amekutengeneza kwa hivi. Leo likitokea katapila barabarani, mtaambia jamani, gari ya abiria ingieni, mtaingia kwenye katapila saa hizi nyinyi. Barabarani hapo unapotembea, ambia Dar es Salaam, ambia saa ngapi hapo Dar es Salaam hii? Hili katapila mpaka Dar es Salaam. Hili. Kupandi kabisa hili. Lakini halikuundwa kubeba abiria. Nani amwambia mje hapa? Mimi sio gari la abiria. Mimi ni gari la kazi. Nipeni machaka, nipeni misitu. Nimeumbwa kwa kazi maalum fulani. Jina Bwana libarikiwe sana. Aliyeniumba sina sura, ndio hivyo hivyo kwa kazi yangu, hana sura ya kupendeza. Lakini ndio kazi ndio niliumbwa kwa kazi, kwa yeye aliumba analifurahia kweli likiwa kazini hivi. Anasema yes, kazi safi sana. Kazi maana kifusi kimlima chote kimeondoka hapa. Safi sana. Ila wewe unaambia bwana gani hata ulewi sura linatembeaje? Aliyeliunda anajua linatembeaje. Jina Bwana libarikiwe sana. Na kazi gani itafanya? Likifanya mambo yale pazima, yes, Mungu anafurahia. Kwa hiyo Mungu anakufurahia the way you are. Mpe Bwana heshima. Mpe Bwana heshima. Kwa hiyo usimdharau mtu. Amdharau mwenzake anafanya dhambi kabisa, maandiko yanasema, kwa kuwa Mungu amemdesign hivyo. Amen. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho ni mambo kama siri. Tukija huku nje huku tutasema huyu, utaanza kumkosoa huyu, naona kama vile haeleweki, huyu sijui ana udhaifu wake huu, hivi imekaa hivi, mambo kibao kibao, huku mtambia. Sasa muwe mtulie, msiwe wazungumzaji sana, msiwe waongeaji sana, maandiko yanasema msiwe waongeaji, keep quiet because you don't know. Nyama za kimya itakusaidia. Acha kazi ya Bwana iende. Bwana, watu wenye akili walipo wanaambia, tuwazuie watu tusiwazuie, tusije tunapingana na Mungu hapa. Tuache, kwa sababu walikuwepo wengine wakafanya, wako wapi leo? Na wengine sasa hili kanisa hili tusije tukazuia bure, tusije tukajiingiza kichwa kichwa hapa, kumbe tunapingana na Mungu. Nyamazeni, mtaonaga wenyewe. Inatosha.
Walikuwa na hekima na akili. Msiongee sana. Unaweza kimbia hizi mbio, ingia kwenye hizi mbio. Hii kwa ajili ya makusudio fulani ya Mungu Mwenyezi. Haleluya, haleluya. Wangapi wanaelewa vizuri hapa saa hizi? Sasa waraka no. Samueli wa kwanza sura ya 15 mstari wa 22, kimbia hapa haraka. Jamani, sisi mpaka tutakapokuwa tumeelewa vizuri mambo haya tutakuwa salama sana. Otherwise, kuwa ni wasikivu, kwa kuwa tunakwenda kufanya kazi ya Bwana na kazi ya Mungu ingetaka wasikivu, kwa kuwa tunawajibika kumsikiliza nani? Mungu ametutuma. Nisipokuwa msikivu nitakwenda kufanya kitu gani? Nitakwenda haribu. Mungu umesemaje Bwana? Oh, ni hivi. Oh, ndio maana Mungu alikuwa anamuita Musa, njoo huku nikwambie ya kufanya. So Musa awe msikivu. Mtumishi wa Mungu lazima uwe msikivu. Mhubiri uwe msikivu. Mwinjilisti msikivu. Nabii msikivu, kuisikia, kumsikia Mungu, kusikia fundishapo. Mwalimu unasikia? Oh, mimi nafanya tu. Angalia pale. Samueli wa kwanza 15:22. Naye Samueli akasema nini? Bwana akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kutii sauti ya Bwana? Utii kwa Mungu muhimu sana kuliko chote, kuliko sadaka, kuliko zaka, kuliko sijui nini nini mambo mlionayo hapo, sawa, yote yote na mengine mengine yote. Kutii. Utii ukikaa pale utatii kufanya kila kitu vizuri, mpaka zaka, kila kitu utafanya sawa, eh? Sasa je, Bwana huzipenda sana sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kutii sauti ya Bwana? Mnijibu maswali kama Mungu hapo kukiwa na sadaka na hapo kuna kutii, Mungu ungekimbilia wapi? Ungekimbilia na napenda sadaka. Nafikiri mroho kama wewe. Fikiri na njaa. Kamba kuna mwingine alimwambia Bwana, unataka maombi au unataka pesa? Nikuombee saizi au nikupe hela? Chagua kimoja. Hela au kaambia kwa kweli mimi naomba maombi aache kabisa, naomba hela. No, usiniombee tena. Naona kama vile yameshajibiwa maombi yangu. Hela tu. Hela tu. Sasa uwekee Mungu hapa. Mungu sadaka hizi hapa, zaka, mafungu ya kutosha na mampochopocho, malimbuko na mazagazaga yale, unajua sawa eh? Rrr, Mungu mzigo huu hapa. Alafu na hapa kutii. Mungu chagua, unataka nikupe utii au nikupe mzigo? Mungu angechagua nini? Sasa leo umchagulie Mungu. Swali liko hapa. Swali lenyewe linatoka hapa kwamba leo umeweka sadaka hapa na umeweka kutii hapa. Kwa hiyo nafikiria Mungu anapenda sana mamizigo hayo, eh? Sawa sawa na kutii. No. Angalia kutii ni nini? Kuliko nini? Kwa hiyo Mungu asingetaka ile mambo yako nafikiri. Na Mungu nikitoa sadaka tu hamna shida. Jamaa naomba munitolee sadaka zangu hizi hapa, na unaagiza mbea Mungu ataniangalia na sadaka zangu. Kwa Mungu anaangalia sadaka sana, atanikumbuka tu. Sawa. Kutii kuko wapi? Kutii kuwepo. Jina Bwana libarikiwe sana. Kukosekana kutii, sadaka zako hazina thamani kabisa. Zaka zako hazina thamani kabisa. Ibada zetu hazina thamani kabisa. Chochote hakina hata sababu Mungu nakutumikia kama sina utii. Next verse now. Oh, bado. Na kusikia. Sawa eh? Kuliko nini? Kwa hiyo kutii na usikivu. Ulisikia Bwana anasema nini?
Mungu anakuagiza nini? Ulisikia nini? Sasa mara nyingi tumekataa kukaa, tunagoma kukaa kusikia. Kama hivi sasa hivi wewe unasikia hapa, usikii kutoka kwa Sadoki hapa, unajua akili yako hiyo ikae vizuri. Mbia nasikia, usikii kutoka kwangu mimi hapa, unasikia kutoka kwa Mungu kupitia mimi, sio kwangu, kupitia. Unamsikia Mungu kupitia Sadok, sawa? Sasa unasikia, wengine hawasikii na hawana mpango wa kusikia. Kisha Bwana asifiwe, Mungu ni mwema sana. Unatokea wapi? Ulisikia nini? Mnagoma kusikia, na kusikia ni kitu cha kila siku, hakuna kukinai. Sio kama vizuri eh? Mara nyingi nimewaambia na nimewafundisha, Mungu kila siku baada ya kupunga yuko bustanini, sawa na Adam. Sabato ndio kabisa siku nzima yuko naye pale kila siku, kila kusikia kutoka kwa Mungu ni kila siku. Sasa wewe una siku mbili umeruka, moja umeruka, bado pia unasema nimechoka. Hivi sijui kama tuna watu kwa mna watu. Ukiwa hivyo Mungu hana mtu kabisa. Umerukaruka hivyo afu bado unasema nimechoka, si tena. Yani wewe ni yani hufai. Maana hufai. Ningekuleta kwenye kila siku ndio shida kabisa kabisa. Kama unafeli kwenye unarukaruka hivyo bado unagoma, bado unapanga mambo tu, bado unakosa tu. Kila siku. So kusikia ni kila kutii. Maadamu unasikia, kusikia kunaambatana na kutii. Ni everyday tunataka kuwa watii. Kwa hiyo kutii ni bora. Mstari unafuata kwa haraka. Kutii ni bora. Ni bora sana. Kwani kuasi nini? Ni kama dhambi ya uchawi. Yaani kama mtu usio mtii. Tuna wachawi kibao. Kwa hiyo msitafute mchawi mbali. Miongoni mwetu tutakuwa wachawi. Ha? Umekaa kimya hawa. Hizi dhambi za watu wa ndani huku sio? Dhambi za kwenye familia hizi. Miongoni mwetu tutakuwa nini? Tutakuwa wachawi. Hatutii, hatuzai, ndio maana yake pale. Hatufanyi mambo ya Mungu. Wachawi hawa hapo. Na ndio maana wanakufa jana moja kwa moja. Lakini na ukaidi ni nini? Ni kama ukafiri na vinyago. Kafiri manake ni mtu asiye na Mungu wa kweli. Acha msemo unaosema kule enyi makafiri, maana yao ni kwamba hawana Mungu huyu wa kweli. Ndio maana yake kubwa. Lakini je, wewe ni kafiri? Kama una Mungu, kama Mungu humsikii, sasa hapo kuna ukafiri pale. Ukaidi. Ukiwa kaidi, unagoma mambo ya Mungu, manake usiomtii. Kuasi ni kutokusikia. Kwa hiyo usikivu ni dawa nzuri. Kutokusikia, kutokuwa, yani nisipokuwa msikivu ni mchawi. Yetu kwamba Mungu anasema nini kama msikivu nikatii Mungu nimekuwa mchawi. Lakini ukaidi ni kutokutii. Kuasi ni kinyume na kusikia na kukubali. Ukaidi ni kinyume na utii. Sikubali, sitii. Mungu anasema nini? Hakuna kutii. Ni kama tu ukafiri na vinyago, sanamu. Kwamba wewe ni kama tu kibwana kimoja hivi kisichomjua Mungu, lakini ni kinyago, ni kama sanamu. Manake naongea na wewe husikii wala hutii. Sasa si kinyago hiki. Shuka hapo chini, hakisikii. Tembea, hakitembei. Kinyago. Kwa hiyo Mungu anakuona, anatuona huyu kwa kuwa amekuwa kaidi. Hiki ni kinyago. Kwa hiyo kuna vinyago vingi vinahudhuria ibada. Sasa hapo ujiangalie, mimi ni kinyago au namna gani? Mambo haya ni muhimu kuyazingatia. Sasa kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, yeye naye ameukataa wewe. Usiwe mfano. Tuwe wasikivu katika jina la Yesu. Nasema tena tuwe wasikivu katika jina la Yesu. Nasema tena tuwe wasikivu katika jina la Yesu. Umejifunza kitu kutoka pale, mwambie Bwana katika jina la Yesu, nitakuwa msikivu sasa. Nitakuwa msikivu. Very very attentive. Makini kusikia Mungu anasema nini. Kwa sababu katika hali ya kusikia ndipo nitume. Kwa nikikaa neno la Mungu nasema nini, nitafuata neno la Mungu, Tatuma. Mungu anamwambia Yeremia, utakwenda kwa kila mtu nitakayekuambia. Utaenda tu kwa sababu mimi ndio ninayekutuma, lakini naweka neno langu na utamwambia mtu kila neno nitakaoliweka kinywani mwako. Unasikia nini? Umebeba neno gani kwenda nalo wapi? Kwa hiyo usikivu ni jambo muhimu, kwa sababu tunakwenda kutumika. Mungu anatutuma. Kwa hiyo tunajifunza haya kwa umakini kabisa, kuwa sikivu, kwa sababu Mungu atakutuma. Na Mungu anataka mtumikie. Watu wote hamkupelekwa huku duniani kufanya hizo hobi zenu na yale mliochagua, na waambia ukweli. Yaani kazi ya dunia zisikuchanganye, iwe umeajiriwa uko wapi, kazi kubwa aliyokupeleka Mungu duniani umtumikie. Nasema umtumikie ndio kazi kubwa na ya kwanza duniani, nyingine zifuatage baadaye. Na nisikia vizuri? Kwa hiyo popote ulipo kwenye kazi yako yote ile, lazima uwe na muda wa kumtumikia Mungu. Kazi kuu, kazi mama, kazi ambayo nimetumwa duniani kuifanya. Na nisikia vizuri? Unanisikia vizuri? Lakini hapo unanisikia sawa sawa kwa umakini wa kutosha kabisa kabisa. Nao sasa tumalizie na andiko la mwisho hapa. Kuna andiko la wa Chronicles, Nyakati wa Pili 20:20, unalo kule uliandika 20:20 kwa habari ya kuwa msikivu, kusikia nini Mungu anawaagiza kutoka kwa mtumishi wa Bwana. Nyakati wa Pili 20:20. Waamini manabii mpate kufanikiwa. Lazima kuwa msikivu. Nini mtumishi wa Mungu anasema? Usikivu. Mara nyingi mmeweza kukataa kuacha kusikia tunayowafundisha nayowaelekeza hapa, lakini Bwana ameweka kufanikiwa kwetu kutoka kwa mtumishi wake. Angalia pale. Wakaamka asubuhi na mapema wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Israeli. Nisikieni. So nisikieni watoto wa Mungu hapa. Sasa hivi Bwana amenipa mimi kuwa mbele, mstari wa mbele. Sawa eh? Kuongoza hili jahazi la kazi ya injili kwa hii mradi hapa. Imeeleweka vizuri? So you have to listen. Sawa sawa, lakini sikia sasa. Namna gani? Anasema jambo la kwanza, muaminini Bwana. Sawa eh? Muamini nani? Nitakwambia muamini Mungu, muamini Mungu, muamini Bwana. Mara nyingi utasikia mahubiri hayo nikikwambia. Number 2, muaminini Bwana Mungu wenu ndivyo mtakavyo thibitika. Number 2, waamini nani? Manabii wake, ndivyo mtakavyo fanikiwa. Nilikwambia kuthibitika ni kwa strong. Mwamini Mungu utakuwa imara, hakung'oi mtu hapo kwa Mungu Mwenyezi. Number 2, mwamini mtumishi wa Mungu mbele yako, mafanikio yaje kwako. Ndivyo mtakavyo. Kwa Mungu ukimwamini unapata kuthibitika kwa kufanikiwa kwa njia zako. Mtumishi wa Mungu yuko hapo. Hili amempa nani? Amempa mtumishi wake. Hili sio la Mungu, la mimi nimepewa. Sasa na maagizo yake leo, maagizo niliyopewa mimi na Mungu, hayo sasa ukiyasikiliza, ukiniamini, ndio utafanikisha njia zako. Utafanikiwa. Huo ni ukweli. Huo ni asikudanganye mtu. Huo ni mi Mungu tu. Asikudanganye mtu, utaumia bure. Huo ni ukweli. Kabisa kabisa. Kornelio, umeomba maombi yako sawa, sala zako si sawa, si kila kitu fresh. Na mimi Mungu nimetuma nani? Malaika wakaja kwako, nani? Wakakwambia sala zako na sadaka zako zimefika wapi? Kwangu mimi. Kifuatacho ni hiki. Kamtafute nani? Kamsake nani? Kamwite Petro. Mungu, Petro tena? Sasa si Mungu hapa hapa maliza kila kitu. Si malaika huyu hapa. Acha ujinga. Hiyo sio kazi ya malaika. Watumishi wangu nimewapa maneno ya kushughulika na ninyi. Hii utaipata kwa Petro. Sasa wewe mkatae Petro kwa sababu ana pua fupi. Petro mwenyewe janja mjanja, sikuelewelewi. Hunipendezi pendezi. Unapoongea unaongea kikabila kabila, yani lugha yako Kiswahili hakijanyoka hivi. Kwa hiyo naona unanichanganya akili. Ndio huyo huyo amepewa. Kamuita nani? Kamuita nani? Petro anakaa wapi?
Yafa eh? Mwendo wa kutembea siku ngapi? Tembea, tembea tena, tembea tena, tembea tena, fika kwa Petro. He? Mbali kote huko Bwana Yesu. Huko huko. Au sio? Si simple tu hapa hapa tuko rohoni saa hizi, tuko sasa hivi tuko rohoni. Maliza kila kitu. We! Ni sheria imewekwa. Mtafute mtumishi wangu. Hata kama yuko nje ya nchi. Siku tatu usafiri. Ndio mbona wapo wengi tu hapa, ambia nimesema nani? Watu wa sasa wana, mbona wako wengi, si wako mtaani hapo, nasikia hapo haleluya haleluya na hapa haleluya haleluya. Nimesema sasa hapa pana kasheshe. Naambia Mungu, si Mungu huko kila mahali. Nimesema Mungu si unatumia kila mtu. Ai bwana we. Petro, tumia gharama, safirisha watu wako, kamwiteni. Kwa hiyo bila shaka wasikizeni watumishi wake. Imeeleweka vizuri? Sawa. Lakini wale wanaosema labda pengine hapa yuko Sauli, nilikwambia juzi, yuko Sauli hapa kapigwa upofu. Yesu mwenyewe anaongea naye hapa, mimi ni Yesu, ingia mjini utaambiwa ya kufanya. Sasa usiniambie tu niko hapa Yesu, umeshanikamata hapa mhalifu wako, maliza kila kitu hapa, ambia no town. Anakuja mtu akwambia kupasayo kutenda. Anania huyu hapa anakuja. Anania ambia yes. Neno langu ni neno langu ambalo linakufaa wewe sahihi. Liko kwa nani? Atakuja kuwekea mkono, vigambo viondoke. Ni Anania yupo. Mungu anaheshimu watumishi wake. Na nyinyi waheshimuni. Sawa sawa. Tuwaheshimu. Sio kana kwamba Mungu mwenyewe tu atasema. Mungu anasema mwenyewe, Mungu ataongea nami. Omba mpaka kesho kutwa. Atakwambia tukamwita Sadoki. Tafuta mtumishi wangu, omba, tubu. Mtumishi wangu kamwite kule mpaka ukome. Ujue kwamba ujue kuheshimu watumishi wa Mungu, kwamba wamewekwa kwa ajili ya kazi. Sasa usije ukaweka madharau ya ajabu ajabu. Tujiepushe na mambo kama yale pale. Jina Bwana libarikiwe tena na tena. Lakini 28:9 nafikiri tuliishia pale. Usije uka sio mnasema lugha gani leo hii kwamba unamkataa kataa Mungu hivi, unajiweka mbali mbali hivi. 28:9 Nyakati wa kwanza. Nawe Sulemani mwanangu, mjue sana Mungu wa baba yako, ukamtumikie kwa moyo wa namna gani? Umekaa kimya. Mkamilifu kwa nia ya kumkubali. Halafu namna gani? Kwa kuwa Bwana hutafuta tafuta mioyo yote na kuyatambua mawazo ya fikra. Naomba utatumia kwa wakati wako vizuri. Yaani Mungu anajua, ndio maana mimi nawapeleka mwenyewe watumishi wangu, kwa sababu anajua mioyo yao, anatafuta, anachunguza chunguza, kumekaeje, kumekaa kaa vipi, ombeni mimi nipeleke. Sasa anajua umsikivu sio msikivu, mtiifu sio mtiifu, si ndio anachunguza yeah? Kwa hiyo unataka kutumika, lazima tuwe wasikivu kwa Mungu Mwenyezi, sababu hapa tungepimwa na yeye mwenyewe, tukatumwa na yeye. Sijui dini yako, dhehebu lako, sijui namna gani, mimi nitakimbia pale, nitafanya kazi ya Mungu, nitakimbia, nitafanya tu kazi ya Mungu. Una matatizo makubwa sana, kwa sababu anayekupeleka wewe, fanya kazi labda kishirika tu la kawaida duniani, kuna njaa, ganga njaa za kwako, lakini kumtumikia Mungu, Bwana mwenyewe akutoe hapa akupeleke mahali fulani. Sawa eh? Ndio hivyo, kwa kuwa anachunguza na tafiti na angalia, ambia sasa, wewe mwanangu, wewe usiwe mjinga mwanangu, sita, mjue Mungu wa baba, mimi baba yako, mjue vizuri baba, mjue vizuri, sio kwamba ukajua tu vya kurukaruka na mimi no, no, no. Ujue vizuri na nakwambia hapa, ukamtumia kwa moyo mkamilifu, acha mangumashi mangumashi, kwa moyo kwa dhati, nimeamua. Huyu ndio kanuni za Mungu wa baba yako jinsi alivyo. Lakini na kwa nia, usifanye nani kwa nia kumkubali. Ukifanya vya ajabu ajabu itakula kwao, kwa kuwa yeye mwenyewe anachunguzaga, sio eh? Hey, nakwambia haya kwa sababu yeye mwenyewe anafanya nini? Anachunguzaga. Kama una nia kumkubali na una moyo kweli kweli, anachunguzaga, sio mdomoni na nimekuacha kamtumikia Mungu tu, lakini ndani unagoma, ndani unakuwa na hasira, unakasirikia kazi ya Mungu, una kiti mama, unachukia kazi ya Mungu wewe. Yeah? Unafanya kazi ya Mungu kama vile unagusagusa, yani kama vile vipi? Hii ni kazi ya kujitoa na kufia humo ndani.
Jina Bwana libarikiwe sana. Ni kazi ya namna gani? Ya kujitoa na kufia humo ndani, tukamalizikie, yani mwisho wote tumalizikie ndani ya kazi ya Bwana. Oh, heri mtumwa ule bwana ajapo, bwana wake ajapo anamkuta bado muda wake anamalizikia wapi? Kazini. Utakuta wewe unakusanya nani? Kwa kuwa Bwana hutafuta tafuta mioyo na kuyatambua nini? Mawazo yote ya fikra. Ukimtafuta kwa namna ile pale ataonekana na wewe. Lakini ukimwacha nini? Atakutupa milele. Ukawe msikivu, usimwache Bwana. Ukawe msikivu, tusimwache. Tukawe wasikivu, tusimwache Bwana. Bila shaka tumejifunza mengi, umesikia mengi hapa. Itoshe kwa siku ya leo kubadilika na kuwa chombo chenye kufaa mbele za Mungu Mwenyezi, ili Mungu atutume tukiwa wasikivu. Ametuamini, ametuaminia kweli kweli. Hiki Yesu anasema kwamba mimi ni mlango, mimi ndio mwenye kondoo, mali yangu mimi, mimi ndio namfungulia bawabu, namfungulia mchungaji kondoo. Ni mimi namfungulia kondoo, sio anaingia, no, mimi namtuma, namkabidhi, ni mimi namkabidhi kazi, ni mimi. Hebu tukae katika namna ya sawa ili Mungu mwenyewe aone tunafaa sasa kwenda na kutumika na kufanya kazi yake kwa bidii nyingi. Haleluya. Kumbuka, una nini wewe kuweka sheria yangu kinywani mwako, kutangaza sheria yangu, ikiwa huna haki? Mwenye asiye haki Bwana anamwambia. Kwa nini? Kwa nini asingeruhusiwa asiye haki kusimama na mic au kwa mdomo au vyote vile kutangaza sheria ya Bwana na agano la Mungu kuwa kinywani mwake? Never, asingeruhusiwa. Ametakaswa, awe msafi, akubalike na Mungu, awe msikivu, awe mwelewa, awe mwaminifu, awe mtakatifu. Haleluya, awe kielelezo. Hiki ndicho ambacho wanatakiwa watu kama hawa. Sasa twende kazini, kumekuchwa, masaa yameenda mno. Kazi ni kazi ya haraka, ni kazi ya wala sio ya kesho. Wala usipige hesabu kwamba sasa itakuwa kwaje, itakuwa kama Bwana anavyotaka iwe. Ni kazi yake mwenyewe. Haleluya, haleluya. Wengi walijiuliza hivyo walipokuwa wakianza, itakuwa kwaje? Labda hivi. Akaambia, wei, nimesema nenda. Nilipokutuma bila fedha, je, ulikwama njiani? Si ndio? Nilipokutuma bila fedha, ulifeli mahali? Hapana. Nenda, mimi nipo pamoja na wewe. Simama kwa miguu yako naye. Bwana akubariki kwa kufuatilia na kwa kuwepo kujifunza haya siku ya leo, kuelewa haya siku ya leo. Bwana akufanyie mianzo mipya. Chunguza na kuangalia vizuri katika yote haya, tatizo langu liko wapi? Je, mimi ni msikivu? Utii upo? Je, ni mtu yule ambaye Mungu anaweza kumwangalia? Sifa hizi, sifa hizi. Je, nataka kweli kufanana na Yesu? Labda nikiimba wimbo huu kufanana na Yesu, nataka kufanana na wewe. Ni kweli Bwana? Ndio, lazima niwe katika namna yako ili niweze kufaa, niwe kama wewe. Yatosha. Jifunzeni kwangu, mjitie nira yangu na mjifunze kwangu. Jesus ni mtu yule ambaye natosha leo. Zama hizi Bwana amewaita watakatifu, nasi ni miongoni mwao.
Je, tuna sifa? Ni wenye haki? Ni mwenye haki? Jiangalie mwenyewe vizuri, usipitishe macho haraka haraka, rafu rafuli. No. No, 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 no. Kaa katika moyo wako sawa sawa, ujihakiki, bidii, juhudi ipo, usikivu upo, kusikia kupo, kutii kupo, uadilifu upo. Mapungufu yangu nini? Basi nakosa sifa. Sasa nimekuwa mchawi, nimekuwa kama sanamu. Bwana yaweje? Je, Bwana atatuma mchawi? Je, atatuma sanamu? Hapana. Ni wakati wangu mbele za Bwana, nimwambie Bwana, kama ulivyowaita wengine, na mimi sasa nitume. Lakini kabla ya hapo, Bwana, nataka kuwa kama wewe, nataka kufanana kama wewe. Hebu utaimba wimbo huu ukimaanisha sasa, yamkini Bwana jambo la kufanya katika maisha yako, ukimaanisha. Na ukiimba wimbo usikimbie, acha kufinyange, acha aondoe wewe, aondoe umimi, akuondoe kabisa kwenye kona. Kuna takataka nyingi, kuna vikwazo vingi vinakuzuia wewe, hata ukai sawasawa katika kutumika, ukai sawa katika Mungu, unaingia kwenye njia mbaya za uovu. Umefanya dhambi gani wewe? Ya Bwana kufinyange, niumbe upya, ni mfano wa Bwana Mungu Mwenyezi. Hebu kwa namna mnayoweza kufanya kuonyesha heshima kwa Mungu Mwenyezi na kuhitaji kwa Mungu Mwenyezi siku ya leo. Bwana angetaka watume wengi kazini, lakini nani yuko mbele yangu ni mtume? Nani yuko hapa ni mtume? Sometimes sioni mtu wa kumtuma hapa. Nataka kufanana na Yesu, moyo wangu nataka kufanana na Yesu, moyo wangu nataka kufanana na Yesu, moyo wangu, moyo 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 wangu. Sitatoka hapa Bwana, saa ya kufinyangwa niweze kufanana na wewe. Moyo wangu, moyo wangu, kwanza moyo wangu. Nisikie Bwana, moyo wangu, ombi langu kwako, nitaendaje kazini nisipokuwa na nia yako Bwana? Moyo wangu, wako wapi watu? Siwaoni mbele zangu. Moyo wangu we, huu moyo Bwana unachunguza chunguza, sitakuacha Bwana. Moyo wangu tena, huu moyo, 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 moyo safi, nifinyange moyo, umbe upya moyo, moyo wangu we. Baba, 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 maisha yangu, maisha yangu pamoja na mwenendo wake pamoja. Ya.
Bwana yangu maisha yangu. Ololololololo. Hebu iwe mara hii tu, muda usingetosha. Hebu iwe mara hii tu, mwambie Bwana, mara hii, mara hii Bwana, nisifanye mambo ya kudhihaki. Muda umesonga, mwisho unakaribia, sina kazi ya kuonyesha, sina kazi ya kuonyesha, sijafanya chochote Bwana. Yeah. Kweli umenibariki, kweli umenibariki, kweli unanilinda, lakini matunda ya sawa hayapo, matunda ya kweli hayapo, matunda hayako sawa, mambo ni mabaya, mapoza ni mengi. Oh, yaonyesha namna gani nimepoza mwenyewe. Bwana niponye kupoza, Bwana niponye kupoza, niponye kupoza, nisiwe mpozaji tena, nisiwe mwenye kupoza tena, nisizae mapoza. Matunda yakae uyaone, matunda yakae uje uyaone. Ni kweli Bwana unaniponya, wanilisha, umenibariki kwa baraka nyingi za namna mbalimbali, lakini kwangu unataka kuona matunda, unafurahiwa na matunda, unafurahiwa na matunda. Baraka zako ni matunda. Ungeona umenibariki, nina baraka za kwako, lakini wewe huoni baraka zako kwangu. Naona baraka zangu kwako, lakini wewe huoni baraka zako kwangu. E Bwana, e Mungu Mwenyezi, siku ya leo niponywe, nibarikiwe, niuishwe, nifanywe upya, nitengenezwe tena. Oh Lord. Woo! Jesus. Ah. Oh. Yesu mwema. Woo! Yesu, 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 wewe umefanya zaidi ya mimi. Nataka niwe kama wewe, nifanye kama wewe, nifinyange, nitengeneze, niumbe Bwana kwa namna yako mwenyewe, nifanye niwe hivyo. Woo! Oh. Bwana, inua kazi yako, fufua kazi yako Bwana, katikati ya miaka, fufua kazi yako Mwokozi. Bwana, wapeleka watenda kazi wako. Ninakuomba Bwana, watenda kazi wako shambani, wa kila namna, wa kila aina, wafanye kazi yako kama upendavyo, mwenye kazi, mwenye shamba, kama upendavyo. Oh Lord. Woo! Jesus. Ah. Yeah. Ah. Oh Lord God. Oh Lord God. Oh Lord God. Oh Lord Jesus. Woo! Nataka ninyi zaidi. Nataka ninyi zaidi. Nataka ninyi zaidi. Oh God. Hiya mama ndorobosi ya mama. Like. Ah! Wako wapi watu wa aina yake Yesu? Wako wapi watu wa aina yangu? Wako wapi watu wa aina yangu?
Wako wapi watu wa aina yangu? Wako wapi watu wa aina yangu? Asema Bwana, liko wapi kanisa la aina yangu? Liko wapi kanisa la aina yangu? Wako wapi watumishi wa aina yangu? Oh Lord. Iandarabosirabagoza lakiamanda hasha hezomikandarabaguza hekarababosa yamasiakaba. Thank you Jesus. Thank you Lord. Woo! Ah. Ah. Yes, Lord. Iko kazi idumuyo hata milele. Kazi zingine zote za muda tu, kila kitu kinapita, lakini iko kazi idumuyo hata milele. Kiko chumba cha hazina ambapo hazina hazitaharibika hata tufikapo kuona kazi yetu. Iko kazi ya kudumu. Kazi ya Mungu ni kazi ya kudumu. Unapokuwa mbali na kazi ya Mungu, umeenda mbali mahali pa kujifia vibaya. Ni wakati Mungu atake watu wa aina yake. Sema, e Bwana, mara hii tu, mara hii tu Bwana, naomba unirehemu, sitaharibika tena, nitanyoka vizuri katika jina la Yesu. Omba, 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 omba. Tangu ujana wako ni kumtumikia Bwana. Tangu ujana wako tumikie Bwana. Tangu ujana wako, tangu utoto wako, hii ndio saa. Tangu utoto wako, tangu ujana wako tumikie Bwana. Hata hivyo nimechelewa, nilikuwa wapi mimi? Bwana, katika saa hii umeniita mara hii. Yesu Mwokozi. Thank you Lord. Thank you Jesus. Thank you my God, thank you my Father. Katika jina la Yesu Mwokozi, na kushukuru Mungu kwa kazi hii njema. Bwana, libarikiwe jina lako, utukuzwe wingi wa utukufu wako. Sisi Mungu twakutumikia wewe, twapenda kukutumikia Bwana, lakini katika usafi wote na katika uzuri wote na katika utakatifu kabisa, kwa kuwa usingependa aina yoyote ya utumishi ujao kwako unaotendwa na mtu asiye safi, mtu asiye sawa. Ungependa usawa kabisa. Hata sadaka ya mtu mbaya ni chukizo kwako. Tusingefanya machukizo ya aina yote kwako, kwa sababu tumekosa utii na uadilifu, haifai chochote cha kutumika kwako. Bwana, tusaidie sasa katika jina la Yesu, tukae vyombo vipya vyenye nguvu ya kufanya kazi yako vizuri. Mungu mkuu, twajitiisha katika uwepo wa neema hii. Tusaidie Bwana katika zama hizi ambazo Mungu unatupeleka kufanya kazi yako duniani kwa kasi ya kwako mwenyewe, katika jina la Yesu. Asante kwa fundisho lako hili ambalo Bwana umenifundisha leo. Nimekaa darasani pako, Mungu mwema, umenifundisha mambo ya adili makubwa. Asante kwa hii revelation. Yes, this is mine. Thank you my Lord. Thank you my Father. Asante kwa kukaa faragha na wewe. Bwana, umesema nami katika maombi haya. Bwana, umesema nami. Na kushukuru Bwana kwa kunifundisha jambo kubwa na la msingi kutoka kwako. Nijalie Bwana kuona hii neema, mambo haya niliyoyapata mbele zako Bwana katika zama hizi. Ee Mungu Mwenyezi, jalie mtumishi wako kupita na kuona ili kufanikisha kazi yako vizuri. Bwana, wewe mwenyewe Katikati ya jamii, katikati ya watu, katikati ya ulimwengu. Bwana, unaweza kutambulisha, unaweza kutambulisha kanisa lako, unaweza kunitambulisha, unatambulisha watumishi wako, nami nitambulishe, e Bwana, katika jina la Yesu, kwa utukufu wako mwenyewe. Tambulisha kila mmoja Bwana, itambulisha huduma hii, tambulisha watumishi wako, tambulisha kazi yako, tambulisha Bwana huduma hii, watendakazi wako Bwana, watambulishe na wewe mwenyewe, ndio unayewatuma na kuwatambulisha na kuwakabidhi kazi na ulimwengu kukabidhiwa kwa watumishi wako. Lord Jesus, asante tena, asante tena, asante tena, asante tena, asante tena, katika jina la Yesu. Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Bwana akubariki kwa kufuatilia somo hili kwa bidii na kwa umakini. Bwana akuinue, Bwana akutie nguvu na kukuinua. Tukadumu kuwa wasikivu na Bwana akubarikie sana.